Karibu sana Movie Recap Swahili, na leo ninawaletea bonge la movie linalokwenda kwa jina la Old. Basi twenzetu. Movie inaanza na familia ya Kapa wakiwa wanaenda Anamika Resort kwa ajili ya mapumziko yao. Ilikuwa ni familia ya Guy pamoja na Priska wakiwa na watoto wao na walikuwa wamefurahia sana kwenda kwenye hii trip. Walipofika tu wakapokelewa na wafanyakazi wa ile resort pamoja na meneja, na akatokea mdada mmoja mrembo sana, akaja na kinywaji na kuwakabidhi bwana. Akawachukua watoto Trent pamoja na Mad ili waende wakachukue kendi bwana. Na walipofika hapo nje wakakutana na dogo mmoja anaitwa Idlib, na huyu dogo alikuwa ni mpwa wa meneja, yani mtoto wa dada yake. Trent na huyu dogo wakawa marafiki, wakaanza kuzunguka maeneo mbalimbali ya ile resort. Basi familia zote ambazo zilikuwa pale kisiwani zilikuwa zina enjoy muda wao pale. Na asubuhi iliyofuata sasa tunaonyeshwa familia nyingine ambao pia walikuwa wanakula breakfast. Bwana Charles ambaye alikuwa ni daktari amekuja pamoja na mama pamoja na mkewe ambaye anaitwa Kristo na mtoto wao mdogo wa miaka 6 anaitwa Kera. Lakini pia ilikuwa familia nyingine ya Jarin pamoja na Patricia. Na Patricia alikuwa na tatizo la kifafa bwana. Na muda huo wakati wa breakfast akawa ameanguka chini na kifafa kimembana. Na muda huo sasa Daktari Charles akawa ameenda kumsaidia. Upande wa pili meneja wa ile resort akawa ameenda ambapo familia ya Kapa walikuwa wamekaa wanapata breakfast. Akawaambia kwamba ameandaa usafiri pamoja na vitu ambavyo watatumia ili waweze kwenda kwenye beach ambayo ni beach nzuri mno, na wao wanatakiwa kwenda huko ili wakaenjoy kwa sababu kuna utulivu zaidi kuliko hapa. Baada ya muda mfupi sasa wakawa wameingia kwenye basi kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo trip mpya kutokea hapo kwenye resort. Lakini pia familia ya Charles pamoja na mama yake na wenyewe wakawa wameingia kwenye hiyo basi. Baada ya muda kidogo wakawa wamepita kwenye geti moja ambalo hilo geti limeandika kwamba off limit, yani hapa ndio mwisho, lakini wageni wote wala hakuna hata aliyeona kile kibao bwana. Baadaye wakawa wamefika bwana, na gari imesimama, wote wakashuka. Dereva akawaonyesha njia ya kwenda beach, lakini yeye hakutaka kabisa kwenda nao, akasema nitakuja kuwachukua ikifika saa 11 kamili. Basi zile familia bwana zikapita kwenye kipoli, baadaye wakapita kwenye mwamba mmoja hivi na wakatokea kwenye bichi moja nzuri vibaya mno. Yaani ni palikuwa pazuri kiasi kwamba hata yale maelezo ya meneja yalikuwa yako chini kulingana na uzuri wa lile eneo. Lakini wakati wanaendelea kupakipaki pale na kuweka miamvuli kwa ajili ya kujizuia jua bwana, wakamuona jamaa mmoja amekaa, ambaye huyu jamaa alikuwa kumbe ni mwanamuziki famous sana, alikuwa anaitwa Sedan. Na muda huo yule mtoto Medi akawa amemuona yule jamaa bwana, akataka kwenda kumsalimia ili amsaini kitabu chake bwana, lakini baba yake akamwambia a, achana naye, mwache aendelee kupumzika. Basi wale watoto wa pale, wale watoto watatu wakaanza kucheza bichi, lakini wakati wanaendelea kucheza wakawa wanaokota midoli. Lakini kitu cha ajabu pia kwenye ile bichi bwana, kulikuwa hakuna hata samaki, lakini wao wala hata hawakuona kwamba kuna utofauti kwenye ile bichi. Walichokiona tu ni ule uzuri wa bichi na wao kuendelea kuenjoy. Sasa Trent akawa ameenda kuogelea sehemu nyingine ambayo ilikuwa nyuma ya miamba na alikuwa peke yake huko bwana. Akati anaendelea kuenjoy bwana, akaona mwili wa mtu aliyefariki unamgonga mwilini mwake, akashtuka na kuanza kupiga kelele. Wazazi wake wakakimbia kwenda kumuokoa bwana. Na Dr. Charles sasa akawa amemwangalia ule mwili na kusema huu mwili umefariki muda si mrefu, huyu alizama kwenye maji. Zile familia zikajiridhisha kwamba Sedan, yani yule msanii, ndiye aliyemuua huyu bwana, kwa sababu wao walivyofika hapo walimkuta peke yake huyu jamaa. Sasa wakawa wanajua kwamba yule mwanamke alikuwa ni girlfriend wake na jamaa amemuua. Na walivyomwangalia mshikaji wakaona damu zinamtoka puani. Sasa wakasema kwa sababu damu zinamtoka puani, huyu jamaa itakuwa alikuwa anagombana na huyu mwanamke, yeye akamuua. Lakini jamaa akajitetea kwamba mimi sijafanya hiko kitu, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyemwamini. Lakini muda huo pia Trent akamwambia baba yake kwamba mbona kaptula yangu inaanza kunibana? Lakini pia mama yake Charles akamwambia mwanaye kwamba aise, mbona ninaanza kushindwa kupumua vizuri. Lakini Charles akasema ngoja nijaribu kupiga simu, lakini kulikuwa hakuna network. Akati wanaendelea kushangaa pale, familia ile ambayo yule mwanamke alikuwa na kifafa nao wakatokea, wakasema dereva ametuacha sasa hivi hapo. Lakini nao wao wakawaambia kwamba aise, situation iliyopo hapa ni kwamba hapaeleweki bwana. Wakaanza kuwa na hofu. Basi yule jamaa ikabidi akimbie kwenda kumrudisha dereva ili asiondoke, awachukue hizi familia zote waondoke na waende wakaripoti kile kitendo kilichotokea kule. Na jamaa alivyoingia kule kwenye miamba bwana, kuna nguvu ya ajabu ikamsukuma mpaka akazimia. Ile anaamka anajishangaa yupo bichi na kichwa kinamuuma vibaya mno. Akati watu wengine wanajaribu kuangalia ni nini kimetokea, ghafla wanakuta mama yake na Charles anakaribia kufariki. Wanamsaidia Kumpiga CPR, lakini baadaye bi mkubwa anakata roho. Sasa dada mwenye kifafa pamoja na mumewe wakawa wanauliza wale watoto kwamba oya, nyewe una umri gani? Yule dogo akasema mimi na miaka 6, lakini akasema mbona mnaonekana wakubwa kuliko umri wenu. Upande wa pili mama yake na Trent akanashangaa kumuona mtoto wake wa kike na wa kiume wamekuwa ghafla, yani wamekuwa watu wazima haraka. Sasa baada ya kuona yale yote yanayotokea pale kisiwani, Sedan akasema aisee, mimi ngoja nisepe bwana. Akaanza kukimbia. Alivyokuwa anakimbia, Charles akaanza kumfukuza akijua kwamba kila kinachotokea huyu jamaa ndiye anayekisababisha. Wakaingia kwenye miamba kule, ile nguvu ya ajabu ikawapiga na wao wakarudi beach wakiwa wamezimia. Na watu wote wakaamua waanze kutafuta njia na mbalimbali za kuweza kutoroka pale kisiwani, lakini kila walipojaribu walirudishwa pale kwenye kile kisiwa na waliamka kutoka kwenye kuzimia. Lakini kila muda ulivyozidi kusogea, walishangaa kuona watoto wao wanakuwa kimaajabu. Yani ndani ya siku moja watoto wamekuwa kiasi cha miaka 5 au 6 baadaye. Akati wanaendelea kushangaa, wanajua wanatafuta njia ya wafanye nini sasa, kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya. Charles akatoa kisu na kumchinja Sedan usoni, lakini akati wanaendelea kushangaa wakaona kile kidonda alichochinjwa Sedan kikapona pale pale. Kila mmoja akashangaa ni nini hichi kinachotokea hapa. Baada ya muda kidogo, Medax ameshakuwa mtu mzima ghafla, na akiwa anapiga stori na Sedan, Sedan anamwambia kwamba ana tatizo la kutokwa na damu puani kwa muda mrefu. Akati wanaendelea kuongea pale sasa kujadili ni nini kinachoendelea, ghafla mke wa Guy akaanguka bwana. Na kumbe huyu mama alikuwa na uvimbe. Mwanzo ulikuwa ni uvimbe mdogo sana, na walipofika hapo bichi ule uvimbe ukawa umekua na ukuwa mkubwa kiasi kwamba hadi ukimwangalia unaonekana. Sasa Charles akaamua kumchinja na kuutoa ule uvimbe kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa daktari pale kisiwani. Basi akati anaendelea kufikiria namna gani wanatakiwa kufanya, watu wengine wakasema kwamba wewe utachinja, sisi tutashikilia hilo tobo likae wazi, na baadaye utaingiza mkono na kuchomoa uvimbe. Basi akawa amefanikiwa kuuchomoa ule uvimbe na kile kidonda kikapona hapo hapo. Na yule mwanamke sasa ghafla akainuka bwana na kuwa ameshapona kabisa yani. Baada ya Priska kupona sasa, ile watu wote wanataka kurelax kidogo, wakaangalia ule mwili wa yule mwanamke aliyokuwa amefariki. Walishangaa kuona ule mwanamke mwili wake umeshakwisha kabisa, imebaki mifupa peke yake. Na hapo sasa ndo wakaanza kujua kwamba wakiwa ndani ya hichi kisiwa umri ulikuwa unaenda kwa spidi kubwa mno. Na Priska akasema kwamba nusu saa ndani ya hichi kisiwa ni sawasawa na mwaka mzima kwenye masaa ya kawaida. Sasa upande wa pili, Trent pamoja na Kera wameshakuwa watu wazima na ni marafiki bwana. Sio marafiki tu, yani wapenzi. Na walivyorudi kwa wazazi wao, kila mmoja alishangaa kuona madogo wamekuwa ni watu wazima. Lakini pia Kera alikuwa ni mjamzito tayari. Oya, haya yote yanatokea ndani ya siku moja yani. Na baada ya dakika kadhaa tu, oya, Kera si akaenda kuzaa rafiki. Sasa hapo mambo yakaanza kuwa magumu bwana. Kila mmoja haelewi kinachotokea. Kera amezaa, Trent anajiona mtu mzima na ana mtoto, lakini pia Charles amechanganyikiwa huko, kwa nini sielewi kinachoendelea hapa. Charles akawa bwana Charles akawa mkorofi sana wa eneo lile. Sasa akamchoma choma na kisu Sedan bwana, mpaka Sedan akaanguka. Na kumbuka Sedan alikuwa na tatizo la kumwagika damu. Sasa mume wake na yule dada mwenye kifafa akaamua kwenda majini, kwenda kutafuta njia ya kutoroka ili aende kutafuta msaada bwana, na akasema kwamba kuriski maisha yangu ni bora zaidi ili niwaokoe ninyi kuliko mimi kuendelea kukaa hapa alafu wote tukafariki. Na jamaa alivyoondoka sasa, Guy ikabidi aende kumpokonya Charles kisu. Hata hivyo Charles mwenyewe alikuwa ameshachanganyikiwa, yani amekuwa kama zombie tu. Lakini wakati wanaendelea kujadili pale, wakawa wameshagundua kwamba kila mtu aliyeletwa kwenye hichi kisiwa alikuwa angalau mmoja wa familia alikuwa ni mgonjwa. Kwa mfano sasa, Priska alikuwa na uvimbe, Charles alikuwa ni mtu mbaguzi wa rangi, na Sedan yule msanii alikuwa na tatizo la kutokwa damu bila kukauka. Na hapo sasa Guy akaenda kumuuliza Priska mkewe kwamba aisee, kadi ya mwaliko kuja kwenye hichi kisiwa uliitoa wapi? Akasema nilivyokuwa nimeenda pharmacy kununua dawa, wakawa wamenipa kwamba kuna hii resort ambayo wanatoa ofa sasa hivi, mnaweza mkaenda kwa ajili ya likizo. Na hapo ndipo akajua kwamba kumbe ile resort ilikuwa inajua kabisa matatizo ya watu wote wanaokuja kwenye hichi kisiwa. Sini na ama na kumwonyesha Maddox, yule msichana ambaye ameshakuwa mtu mzima, ameenda kuogelea, na akati anaogelea akaona mwili wa mtu. Aise, kumbe ni mwili wa yule jamaa aliyeenda kutafuta msaada, mume wa yule dada mwenye kifafa bwana. Patricia alilia sana kwa ajili ya mumewe. Basi watu wakachanganyikiwa zaidi kujua kwamba hakuna msaada wowote sasa. Ukienda majini unafariki, ukipita kwenye miamba unazimia. Na muda huo sasa Kera akasema ngoja mimi nijaribu kitu. Kera ndo yule alikuwa mtoto mdogo lakini ameshakuwa mtu mzima sasa. Akaanza kupanda kwenye miamba. Alivyokaribia kufanikiwa, bado kidogo tu kufika juu, Kera akaanguka bwana na kufariki. Lakini upande wa pili Patricia sasa na yeye Kifafa kikamshika tena na yeye akafariki hapo hapo. Na muda huo sasa giza linaanza kuingia, yani usiku wa kwanza wakiwa hapo kisiwani, mambo kibao yameshatokea. Akati wanaendelea kuhangaika pale kisiwani, wakawa wameokota kitabu fulani hivi ambacho kiliandikwa kumbe na watu ambao walikuwepo hapo kabla yao, na walikuwa wameandika majina yao, umri wao, walikotoka pamoja na magonjwa waliokuwa nayo. Lakini wakati Trent yuko pale anashangaa, akaona kuna mwanga upande wa pili kwenye juu ya mlima. Lakini wakati ameangalia kwa umakini, jamaa akaona aisee, ni kamera ile, kumbe tunarekodiwa huku kisiwani. Basi wakati Guy na mkeo wamepumzika, bwana Charles akili zikawa zimemjia, akachukua kisu chake nataka kuja kumchinja Guy ili ammalize kabisa. Lakini kwa bahati mbaya jamaa alikuwa ashaanza kuwa kipofu, unajua uzee umeshamuingia tayari, yaani uzee ndani ya siku moja. Na kwa bahati mbaya sasa Priska alikuwa amekaa pale pale na mumewe, lakini alikuwa asikii na yeye ameshaanza kuwa kiziwi, yaani uzee umeshamwandama. Baadaye akashtuka na kugeuka. Alivyoona kinachoendelea akachukua kisu, na kile kisu kilikuwa kishapata makutukutu bwana, akamchinja Charles. Lakini kwa sababu muda ulikuwa unaenda kwa spidi sana, ile sumu ya kile kisu chenye kutu ikaanza kumuaffect bwana Charles. Lakini Trent pamoja na dada yake wakaamua kutoroka sasa usiku. Wakati wanakimbia wamefika kwenye miamba, wakamkuta mke wa Charles akiwa ameshazeeka sasa. Na yule mwanamke alikuwa anapenda sana kuwa mrembo. Alivyowaona wale watoto akasema wasinione kwamba nimekuwa mbaya sasa hivi. Akaokota jiwe na kutaka kuwapiga nalo. Ile anataka kuwapiga, lile jiwe likamwangukia mwenyewe, akavunjika. Na alipovunjika bwana akaanza kuteseka pale, mara mifupa yake inavunjika vunjika ovyo. Baada ya yote yaliyotokea pale kisiwani, familia ikabaki familia moja tu. Alibaki Guy, mkewe Priska pamoja na watoto wake wawili, yani Trent pamoja na dada yake. Na muda huo sasa Guy akasema familia yangu ninawapenda sana. Jamaa akaanguka na kuzimia pale pale. Lakini pia mama yao naye alikuwa amezeeka sana kiasi kwamba muda wote anaweza kafariki na yeye. Ilipofika asubuhi, Trent pamoja na dada yake wakajua kwamba na sisi tutafariki tu hapa hapa na tunakwenda kuzeeka muda si mrefu. Wakasema muda wetu wa maisha uliobaki, acha tucheze tu, tufurahie maisha sasa. Wakaanza kutengeneza vitu vitu pale kwa madongo pale beach. Lakini wakati wanaendelea kucheza pale, Trent akakumbuka kwamba yule binamu wa meneja kuna karatasi alikuwa amempa siku ile ya jana ambapo walikutana, yani siku ile ambayo walifika pale kwenye resort. Na ile message ilisema my uncle doesn't like a coral, yani matumbawe yale yanayopatikana baharini. Sasa na hapo sasa Trent ndiyo akajua kwamba aha, kumbe majibu ya maisha yetu sisi ni zile coral, yani matumbawe. Basi wakaingia kwenye maji na kwenda moja kwa moja mpaka eneo la matumbawe. Na walipofika kule wakakuta kuna handaki ambalo lilikuwepo chini ya bahari na wakaamua kuingia huko. Akati wanaendelea kupambana, dada yake na Trent nguo yake ikajishika kwenye yale matumbawe. Jamaa akapambana kumsaidia. Lakini upande wa pili yule dereva kumbe ndiye aliyekuwa kameramani naye anayewarekodi kule chini. Na muda huo sasa alikuwa amekaa anaangalia na akapiga simu. Alipochukua simu sasa alikuwa amesha confirm kwamba kila mtu kule beach ameshafariki. Akapiga na kusema meneja, kila mtu amefariki huku bondeni. Jamaa akarudi kwenye gari yake na kusepa. Lakini baada hapo sini inatuonyesha kwamba kuna watu hapo maabara ambapo kuna wanasayansi wengi sana wakiendelea kufanya research zao kule. Lakini pia na meneja naye alikuwepo huko. Kumbe walikuwa wanatesti madawa mbalimbali ya kuweza kuponya magonjwa ya watu. Na wale watu waliopelekwa kwenye kile kisiwa walikuwa wanajaribiwa. Na hapo akasema jaribio hili limeshakwisha kwa sababu watu wote wameshafariki. Na kilichokuwa kinafanyika huku sasa ni kwamba walikuwa wanafanya research kwa ajili ya kutengeneza dawa ambazo zitawasaidia watu na kutibu magonjwa ya watu kwa dakika chache sana. Na walichokifanya ni kwamba watu wakifika pale hotelini walikuwa wanawapa wanywe dawa, alafu wanaenda wanawatenga kule kwenye kile kisiwa ili kuangalia kwamba inakuwaje, na zile dawa walikuwa wanawapa zinawafanya wakue kwa haraka sana. Lakini upande wa pili sasa, Trent pamoja na dada yake kumbe walifanikiwa kutoka na wamerudi pale kwenye hoteli wakiwa wameshika ile notebook ambao waliokota kule beach. Na kwa bahati nzuri hapo kwenye hiyo resort alikuwepo polisi mmoja ambaye wakaongea naye na kumwambia kile kilichotokea. Basi yule polisi akapiga piga picha pale na kuita polisi wengine waje wamsaidie bwana. Movie yetu inaisha kuonyesha kwamba ile maabara imefungwa na watu wote pamoja na meneja wamekamatwa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.